Hivi vitu vitatu vitakusaidia wewe kuepuka matatizo yasiyokuwa ya lazima. Vijana wengi leo hii tunaingia kwenye matatizo mengi ni kwa sababu tumeingia kwenye vitu ambavyo sio vya kwetu, au tunafanya yale mambo ambayo sio ya kwetu, especially vijana wa Kristo. Unakuta mtu unakaa muda mrefu unamlaumu Mungu ukijua kwamba ni Mungu ndo amefanya, lakini unakuta si Mungu aliyefanya, ila kuna namna ambavyo umeengage na hivi vitu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe makini nacho wewe kama kijana au kama Mkristo mtu mzima, hata kama ni baba ni mama, ni Mungu unayemwabudu. Je, Mungu unayemwabudu ni Mungu halisi? Ni Mungu ambaye yu hai? Ni Mungu ambaye anaishi? Ni Mungu ambaye anatenda? Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza, sema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuna muda ambao unaweza kukuta umeingia sehemu unaona kama unamwabudu Mungu, kumbe unaabudu miungu. Na inaweza isiwe sehemu, inawezekana kabisa ukawa unaabudu matatizo yako kuliko hata kumwabudu Mungu, au unaabudu hisia zako hata kumwabudu Mungu, au unaabudu ile situation ambayo Mungu amekupa. Labda niseme kama Mungu anaweza kama amekubarikia kitu, amekupa nyumba au amekupa gari, unakuta unaabudu sana nyumba yako kuliko hata kumwabudu aliyekupa ile nyumba. Au unajikuta unaabudu sana labda hauna nyumba, unaabudu sana ile swala ambalo hauna nyumba kuliko vile ambavyo Mungu angekupa nyumba. Kwamba kila ukikaa, hata kama ni muda wa ibada, it's all about Mungu nakuomba, Mungu nakuomba unipe nyumba, Mungu nakuomba unipe. Kwa hiyo ile haigeuki tena kuwa ombi, inageuka kuwa ibada ya kuombea nyumba. Kwa hiyo hata kwamba unaona hauwezi kuwa na furaha mpaka Mungu akakupa hiyo nyumba. Hauwezi kuwa na furaha mpaka Mungu akakupa huyo mwenzi. Hauwezi kuwa na furaha mpaka Mungu akakupa labda hicho kitu. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi ukienda mbele za Mungu unaenda kwa huzuni. Hauwezi kuwa na furaha mpaka Mungu atakapokuwa amekupa kazi. Sasa hicho ni kitu kibaya kabisa kabisa kabisa, kwa sababu unaweza ukawa umejichongea sanamu ya kuchonga bila wewe kujua. Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Unaona, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hiyo kuna muda ambao tunatoka tunajifanyia sanamu ya kuchonga na tukahisi kama tunamwabudu Mungu, kumbe tuna sanamu yetu. Tuna kasanamu ketu tu ambako ni mawazo. Ukikaa tu sehemu unawaza, ukikaa tu kipindi hiki unawaza, ukikaa tu kipindi kile unawaza, ukikaa kipindi hivyo. Kwa hiyo ni namna tu ambayo unaweza kuwa umetengeneza kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Kwa kitu ambacho unatakiwa uwe makini nacho cha kwanza ni Mungu unayemwabudu. Hakikisha ni Mungu wa mbinguni, sio Mungu wa huko wa uvunguni. Hakikisha ni Mungu wa mbinguni na sio Mungu wa uvunguni. Kwamba hivi ninavyoenenda, ninavyotembea, ninavyoomba, ninavyokula, ninavyoishi, ninavyozungumza, ninavyofanya mambo yangu, je, hivi ndivyo ambavyo Mungu anataka? Au hivi ndivyo Mungu ambavyo yupo? Au hivi ndivyo ambavyo Kristo aliishi? Kama sivyo, then you need to change, kwa sababu tumeingia kwenye matatizo mengi ni kwa sababu badala ya kumwabudu Mungu tukaanza kuabudu vile vitu ambavyo Mungu ametupa. Kwa hiyo tukamwacha Mungu tukafuata mambo yetu. Na Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 1:28 inasema walipokataa kuwa na Mungu, Mungu naye aliwaacha wafuate tamaa zao. Kwa na wewe kisije kikakukuta kitu kama hicho, kikakuumiza na kikakuweka kwenye mtego kiasi kwamba ukashindwa kuendelea, ukashindwa kufanikiwa kiroho, kimwili, kiakili na kila namna, ukashindwa kuendelea mbele, hujui uko wapi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maisha yako hakuna Mungu, kuna miungu. Unaona? Yaani ni kama vile Ruth alivyokuwa yuko Moabu, vitu vilikuwa haviendi. Lakini alipotoka Moabu, alipokuja huku Bethlehem, mambo yake yalianza kwenda na Mungu akampa mara ya pili. Kwa hiyo na wewe usije kuwa huko Moabu lakini bado unahisi uko na Mungu. Kama vile akina Naomi ambao walikuwa wako Moabu, wakafikiri kwa sababu wako Moabu Mungu yuko Moabu. Lakini wakasikia kwamba Mungu amewajilia watu wake wapi? Bethlehem. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe makini nacho kama kijana Mkristo ni Mungu unayemwabudu. Ni Mungu halisi, ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayefanya, au ni Kemosh, au ni Dagoni, unaelewa, au ni Astaroth, unaelewa. Kwa hiyo unatakiwa makini ni Mungu yupi ambaye unamwabudu. Je, yupo hai, anafanya, anatenda? Kama anatenda endelea kuishi nao, lakini usije kukuta kwamba unaabudu Mungu mfu. Nikimaanisha nini? Matatizo yako umeweka kipaumbele, na vitu vyako umeweka kipaumbele, matamanio yako umeweka kipaumbele. Yaani umetengeneza sanamu ya vitu ambavyo unavyovitaka. Kwa mfano kama wasichana, unaweza kukuta ukawa unaabudu ndoa sana. Yaani kila kidogo tu ni ndoa, kila kidogo ndoa. Hicho ni kitu kibaya sana ambacho hakitakiwi kukupata. Kwa sababu kikishakupata, connection yako na Mungu inapotea. Inabaki connection yako na vitu vyako binafsi na mambo yako wewe mwenyewe. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa uwe makini nacho Ni marafiki wanaokuzunguka. Marafiki zako wanasema nini? Marafiki zako wanafanya nini? Marafiki zako wanakusaidia nini? Wanakupeleka wapi? Kiroho wanakupeleka wapi? Tukianzia kiroho, tunaona hata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 tunamuona yule kijana ambaye alikuwa anaumwa, marafiki zake wakatoboa dari ili Yesu amponye. Kwa kumbe marafiki wanajalisha sana kwenye maisha ya mtu yote ambaye ni Mkristo. Unaweza ukasogea mbele au unaweza ukapotea. Na Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali 17 mstari wa 17, rafiki hupenda siku zote na ni kimbilio wakati wa tabu. Na Biblia inasema chuma hunoa chuma, kadhalika ndipo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kusoma kwenye kitabu cha Mithali 27 mstari wa 17. Kwa unatakiwa uwe makini sana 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 juu. Kwa unatakiwa uwe makini sana juu ya marafiki wanaokuzunguka, especially kwa kijana Mkristo ambaye umeokoka, kwa sababu unaweza ukabadilisha mwenendo wako au tabia yako au vile unavyoona, unavyofikiria kuhusiana na Mungu, kuhusiana na masuala ya imani kwa sababu ya marafiki zako. Tunaona mfano kwenye Biblia kama Rehoboam kwamba japokuwa baba yake alikuwa mtenda dhambi, Mungu alimwadhibu Suleiman kama tu binadamu kawaida, lakini akampa makabila mawili na ambayo ilikuwa ni Yuda na Benjamin, na Manase kidogo walibaki huku, lakini hao wengine walienda kwa Yeroboam. Kwa hiyo walivyokuwa wameenda huko, huyu Rehoboam alipobaki huku akawa ameuliza wazee, niwatendee nini watu hawa? Wazee wakamshauri vizuri. Nenda kasome kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12, kasome 11, 12, kasome. Niwatendee nini watu hawa? Wakamwambia kwamba ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa alivyokuwa ameambiwa yeye, ama akaenda kuambia marafiki zake wakasema hapana, kama baba yako aliwatisha kongwa, waambie mimi nitawatisha nge. Unaona? Kwa hiyo hivyo aliwaambia hivi. Ni nini ambacho kilikuwa ni marafiki. Kwa marafiki wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako, especially kijana Mkristo. Unatakiwa uangalie ni watu gani ambao unaongozana nao, ni watu gani ambao unatembea nao, ambao je, wanaweza kukusaidia au wanaweza kukushusha au wanaweza kukuongeza. Tunaona urafiki wa Daudi na Yonathan, tunaona urafiki wa Daudi na Hushai, tunaona jinsi ambavyo urafiki wao ulikuwa ni mzuri, urafiki wao ulikuwa na jeshi. Kwa marafiki ni watu makini sana wa kuwa nao. Marafiki zako wanakushawishi nini? Marafiki zako wanakufundishaga nini? Marafiki zako wanakuelekeza nini? Je, marafiki zako wanakufanya umsogelee Mungu au je, marafiki zako wanakufanya usogelee Mungu? Hicho ni kitu cha kuwa makini nacho sana sana. Kabla hujaanzisha urafiki na mtu yeyote, angalia kwamba huyu mtu je, ni Mungu amemleta kwangu na ana impact gani kwenye maisha yangu? Maisha yake tu yeye mwenyewe anavyoishi, anaishi vipi? Je, anaenenda vipi? Ili iwe rahisi kwako kujua kwamba hiyo mikono unayoingia, je, ni mikono salama au sio mikono salama. Kwa kijana yeyote ambaye, ninajua marafiki ni muhimu, naelewa sio kama chakula, lakini marafiki ni muhimu. Lakini angalia ni rafiki gani ambaye unakuwa naye karibu. Inawezekana kabisa ukawa umeokoka, lakini unasema mimi naongea nao tu, sina shida. Biblia inasema hivi, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Kwa hiyo usifikie mpaka huko ambako mkawa mnazungumza vibaya kiasi kwamba mpaka tabia zako zikaharibika kwa kuwa umemwasi Mungu. Kwa kitu cha pili ambacho unatakiwa uwe makini nacho kama kijana ni marafiki zako wewe mwenyewe binafsi. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho ambacho unatakiwa uwe makini nacho kama kijana Mkristo ni nafasi anayokupa Mungu. Sio, unaelewa? Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 6 mstari wa kwanza, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Paulo anasema hivyo kwamba tuseme nini? Kwamba tuendelee kufanya dhambi eti tu kwa sababu neema ya Mungu iko kubwa? Hapana, hataki kufanya hivyo. Kwa nini nakwambia kwamba unatakiwa umakini na nafasi Mungu anayokupa? Mungu akikupa nafasi haimaanishi kwamba hana watu wengine wa kuwapa hiyo nafasi. Mungu ana watu wengi sana ambao anaweza akawatumia, lakini kukuchagua wewe haimaanishi wewe ulikuwa ni special sana kushinda wale watu wengine. Hapana, kuna namna tu ambayo Mungu amekupenda, ndio maana amekupa hiyo nafasi. Kwa hiyo hiyo nafasi itumie vizuri sana. Unaona, kuna watu ambao wanatamani hiyo nafasi itumie. Biblia inasema shika sana ulichonacho. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 inasema shika sana ulichonacho. Kwa kila alichokupa Mungu kwa nacho makini. Uone Mungu alimpa Suleiman awe mfalme wa kabila 12 za Israel. Lakini kutokana na matendo aliyoyatenda akafanya mpaka falme zikagawanyika. Okay, fine. Tunakuja kwa Yeroboam. Mungu alimwamini akampa kabila 10 za Israel. Lakini kitu alichokifanya, alifanya kitu gani? Alifanya kitu tofauti kabisa. Kwa usije ukadhani kwamba eti kwa sababu Mungu amekupa hiyo nafasi hana mtu mwingine wa kumpa. Alimpa Suleiman, Suleiman alishindwa kuitumia. Akampa Yeroboam akashindwa kuitumia. Kwa usidhani kwamba baba mimi Mungu amenipa hii nafasi, hana mtu mwingine, labda Mungu anao watu wengi wa kuweza kuwatumia. Na Mungu anaweza kama ameondoka upande wako na wewe usijue ukaendelea kuitumia hicho unachoamini kwamba umekitumia. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Tunakuwa kama Samson kwamba nitaamka kama siku nyingine ninavyoamka. Kwa hiyo haipaswi kuwa hivyo.
Tunatakiwa tuwe makini, tulinde sana kile ambacho tumepewa, tukitunze sana kile ambacho tumepewa, kwa sababu kuna watu wengine ambao maisha haya tunayoishi ni prayer points zao. Unaelewa, mtu mwingine anaomba Mungu na kuomba, naomba labda ukuze huduma yangu. Wewe unaweza kuona ni ndogo, lakini yule mwingine anaona ni kubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Kwa leo tutaishia hapo. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki sana. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho umakini ni Mungu unayemwabudu. Hakikisha ni Mungu ambaye yuko hai, ili kusudi hata katika changamoto, katika magumu, unajua kabisa kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na mimi. Lakini kitu cha pili nikasema marafiki wanaokuzunguka ni marafiki wazuri au ni marafiki wabaya, au ni marafiki ambao hawakufanyi wewe kukua au kuongezeka. Kama unakufanya kuongezeka, washikilie. Unaona unakutoa kwa Mungu, ondoka. Usiruhusu kitu chochote kikakutenganisha na Kristo. Lakini cha tatu nikasema nafasi anayokupa Mungu. Kile anachokupa Mungu unatakiwa uwe nacho makini, kitunze, kwa sababu amekuona wewe, amekupenda, ndio maana amekupa. Kama nilivyosema, jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki. Karibuni sana kwenye group yetu ya Bible Study ambayo inakuwepo kila siku ya Jumatatu mpaka Jumatano, na maombi ya usiku ambayo yanakuwepo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na Bible Study ni mpaka Ijumaa, samahani, mpaka Ijumaa. Lakini tunakuwa na maombi ya usiku tena kuanzia saa 9 Jumapili. Karibuni sana sana sana. Mungu awabariki mno na kuwatunza na kuwahifadhi na wapenda.